Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hapana. Paulo mbona amefundisha vizuri, akaeleza sawa. Amesemaje? Amesema hivi, kila mahali Paulo alikuwa anamaliza kwa kitu tunachokiita salutation. No. Nini? Benediction. Eh? Alikuwa anamaliza kwa mibaraka aliyokuwa anaisema, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba. Sawa? Kwa nini Mungu Baba anatupenda? Anatupenda kwa sababu sisi ni wanawe. Angalia anatupendaje? Kwa sababu ametubadilisha kwa kutupa roho yake. Ndio maana hilo la tatu tunasema na ushirika wa Roho Mtakatifu. Ushirika wa Roho Mtakatifu tunashirikiana na nani? Yaani Baba na Mwana wana roho hiyo hiyo. Sawa? Sio kwamba kuna ushirika wa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu naye anajitegemea na kaushirika kake, kamtaa, labda kasombetini. Yaani kuna ushirika wa Roho Mtakatifu wa pale Ngo Sheraton. Hapana. Hapana. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwani Roho sio wa neema? Kwani Roho sio wa neema? Na upendo wa Mungu Baba. Kwani Yesu hajatupenda? Kwa nini hajasema neema ya Mungu Mwana na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Mungu Roho Mtakatifu? Kwa nini hajasema hivyo? Kwa nini hakusema hivyo? Si mnanielewa? Kwa hiyo mimi naomba nitangue. Ukitaka ujifunze habari na uisome Biblia uielewe kwenye Injili zote habari za fundisho la uzima wa milele. Sawa? Punguza volume kwanza ya fundisho la Utatu Mtakatifu. Ongeza volume ya fundisho la Baba na Mwana. Sawa? Angalau tuwe na uwili mtakatifu kuliko Utatu Mtakatifu. Tutapona. Kwa sababu kwenye uwili mtakatifu sisi ndio tunakuwa wa pili. Yatufaa sisi Yesu aondoke, kwa sababu hatuwezi kuwa watatu. Mungu Baba na Mungu Mwana, sawa, hawawezi kuwa Baba na Mwana kama ushirika wao sio katika Roho. Sawa? Si umenielewa? Kwa hiyo technically tuna Mungu ambaye ni Roho, tuna Mwana ambaye ni Roho, wana ushirika ambaye ni Roho mmoja, ambaye ndio Mungu mmoja. Tena utakuja kushangaa huko mbele, atakuja kusema hivi, ili Mungu awe yote katika yote. Yuko ndani yako, yuko ndani yangu, yuko ndani ya mwingine, yuko kila mahali. Sawa sawa. Hajajigawa. Hajasema kuna Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kuna mtu atasema hivi, mchungaji unapotosha. Sikiliza tena haya mafundisho kwa sababu kutakuwa na nini? Na video zake. Sikiliza tena na tena na tena.